Yesu anapita kwenye ile njia kuelekea Golgotha, anaanguka anainuka, anaanguka anainuka. Watu wanapiga, hawaangalii huyu ni Masihi, hawaangalii huyu ni mwana wa Mungu, hawaangalii chochote, wanapiga na huku wanafurahia. Kuna watu hawajanielewa. Wakati Yusufu ndugu zake wanamuuza, wakashangilia wakasema yeye naliendaje huko? Kumbe ndo wanamsukuma kwenye hatima ya maisha yake. Unaweza ukamfukuza mtu, ukamuondoa mtu, ukamwona mtu hana thamani kwa sasa, baadaye kumbe ndo mwenzio anaenda kwenye hatima yake. Itakugharimu sana. Kuna mtu anajalielewa bado. Wayahudi walipomtesa Yesu wakampiga, alafu wakamwangika msalabani, walishangilia sana, lakini alipofufuka siku ya tatu, hofu ikatawala ndani yao. Wakaona sasa tumtendeje huyu mtu? Maana tumeshampiga, tumeshamdhihaki, tumeshamtukana, tunafanyeje? Petro akasimama akasema, tubuni pate ondoleo la dhambi. Na mimi nikwambie, kama ulikuwa unamdhihaki Yesu, kama ulikuwa umwelewi Yesu, tubu upate ondoleo la dhambi. Hakuna namna Mungu anaweza kaiondoa dhambi yako pasipo toba. Toba ya kweli inaanzia ndani ya nafsi ya mtu. That's a personal repent. Ni toba binafsi ambayo mtu anapaswa kuwa nayo. Sio mpaka uzungumze watu wanasikia. Hapana, mwambie Mungu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimetambua kwa kweli nimekukosea, naomba unitakase upya tena. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikanene mema. Maneno machache yanakuondoa kwenye hiyo laana. Maneno machache sana yanatengeneza toba ya kweli kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa. Nazungumzia nguvu ya msalaba. Msalaba unaojua wewe ni upi? Je, unatambua nafasi ya Yesu kwenye maisha yako kama alivyotambua Mariamu? Akachukua mafuta ya gharama ratili nzima ile ya Miriam akamwagia Yesu na kumfuta na nywele zake. Alitambua nafasi ya Yesu kwenye maisha yake. Hivi wokovu ulio nao ama Ukristo ulio nao